Bora, lakini aliko tuelekee aliko ndugu yangu Martin Munene, ni kwamba kwa hivi sasa naona pirika pirika huko, bila shaka ni wakulima mwanzo wakijivunia kahawa ambao ni kitu cha maana zaidi. Lakini je, mpango wa serikali wa kusaidia wakulima kuwanunulia bei za pembejeo ndio unaanza kuanzia leo na utaratibu wake ni upi? Kwa sababu wakulima ni wengi maeneo ya Karatina huko Nyeri.
Naam, asante sana, na niseme kwamba tuko katika ukumbi wa Karatina na hivi sasa Waziri Munya tayari amefika, na kama unavyoona wakulima pia wamejitokeza kwa wingi. Wakulima hawa wakiwa wametoka katika maeneo mbalimbali hapa katika kaunti ya Nyeri na wamekuja tu kuweza kusikia serikali na mpango gani kuwahusu. Inasemekana kwamba serikali inanuia kuwa tu mkulima akuwa akitumia ama akigharamia shilingi ama asilimia 40 tu kwa yale mahitaji ya shamba ama ya zao hili, na serikali pia inawasaidia kulipa. Na nataka tu niweze kuzungumza na wakulima tuweze kujua ni swala ambao wanaliunga mkono au la. Na tutaanza hapa na mwanaume huyu, nataka uniambie unaitwa nani kwa kifupi, na uniambie nyinyi kama wakulima mmekuwa na changamoto nyingi, na labda mpango huu wa serikali mnaona ni kama utawafaidi ama vipi?
Mimi naitwa Peter Mureithi Maina, mimi ni mkulima wa Barisho Farmers Cooperative. Hii mpango wa serikali ni mzuri, isipokuwa ile njia wameileta haifikii wakulima wengi, kwa sababu mimi nilikuwa kwa pilot project. Hii simu card ile ambayo wanatumia wasee wengi ndio wakulima ya kahawa na wanatumia ile tu simu mulika mwizi, hawapati ile message. Saa hii sijui serikali itatumia mbinu gani ndio wakulima wote waweze kuwa ndani ya hii mradi. Alafu hii fertilizer wakati wanaleta messages inachelewa, wanaleta ambaye sio msimu ile tunahitaji ile bolea wanaleta wakati ambaye si ile tunahitaji, alafu ni wakati huna pesa kwa mfuko. Ningionelea ni mzuri kama wangeruhusu society zetu wawe wanatupea advance, wanaleta kwa factory, society ndio inalipa that advance, alafu tunalipana baadaye.
Naam, asante.
Asante.
Haya, sawa, tuweze kuzungumza ama kusikia sauti ya mama. Tuanze nawe tu. Anataka kwa kifupi uniambie unaitwa nani na unieleze wewe kama mkulima, swala hili unalichukulia vipi? Naam, songa hivi kidogo tu, uangalie pale. Haya.
Mimi ni mkulima kutoka Kiawamururu Factory Society. Mimi ni mkulima wa kahawa huko, na ningetaka kuwauliza serikali, hii mlimi wa chini wa kawaida, hii fertilizer ingeweza mufikiaje? Kwa sababu tumekuwa siku nyingi tunagojea tukaambiwa iko na fertilizer, iko na tutapatiwa na percentage, lakini tukagoja tukaona ni ile tu inaletwa ya bei ghali. Bei kali. Sasa naomba serikali na CS wetu Munya ili angalie mlimi wa kawaida.
Naam, asante.
Asanti sana.
Haya, sawa.
Asanti.
Sawa, tumalizie nawe kwa kifupi tu niambie unaitwa nani na uniambie wewe unatarajia nini na ni nini ungetaka serikali itilie maanani kwa mpango huu.
Mimi naitwa Karo Wamae, ni mkulima wa kahawa Tekango Katoboya Factory. Ile kitu mimi ningetaka serikali iangalie ni wakulima. Hii mambo ya kahawa ikienda sokoni iende direct, si kupitia kwa mambo ya broker. Sisi kama wakulima tunafinyiliwa. Bei ya fertilizer iko juu, bei ya chemical na bei yenyewe ya kahawa. Ile pesa inatufikia ni kidogo kulingana na ile kazi tunafanyia kahawa.
Naam. Na serikali inasema kwamba itakuwa ikigharamia ama ikiwasaidia kugharamia zile farm inputs ama zile bidhaa mnatumia kwa shamba. Labda unaona ni kama itasaidia kuinua mkulima.
Inaweza saidia, lakini hii mambo ya fertilizer na chemical kuna ile time ya kahawa kulimia, weka fertilizer hiyo ikifika in time.
Naam. Haya, asante.
Yeah.
Haya, naam, kama ulivyosikia anasema kwamba ama wakulima hawa wanasema kwamba ni mradi mzuri na wanautarajia, lakini wanasema kwamba kama utafanyika zile bidhaa ziweze kuwafikia kwa wakati unaofaa, na pia wakifanya bidii ya ukulima, ile kahawa ikitoka kwa shamba iweze kupata soko nzuri, ili pia wao wapate faida. Narejesha kwako kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.